TUKUZA HOUR.
TUKUZA HOUR.
Msalaba mzito aliangikwa Yesu.
Unadhani we ni malaika?
Pambana, pambana, usiku si mrefu.
TUKUZA HOUR.
Raha tena huku kweli ni huzuni tele. Mwana wa Mungu akainuliwa juu, kila amini atapata wokovu.
Kumuangamiza Yesu, lakini
TUKUZA HOUR.
Tazama, naweka katika Sayuni jiwe likwazalo. Yehova, lakini shamba lake la mzabibu. Wacha irwe nonya tosikiri ekenyoro.
TUKUZA HOUR.
Siku zote nyimbo hubariki, nyimbo huhubiri na nyimbo kwa kweli huleta mawazo mazuri katika binadamu. Leo hii nakukaribisha katika kipindi cha TUKUZA HOUR siku hii ya leo, sehemu zozote ambapo ulipo, ikiwa ni asubuhi, mchana, wakati wote ambapo unapata hii, inakuwa inakubariki tena zaidi. Jina langu ni MC Wessy na hapa ni Wessy TV, the best vibe. Nakwambia hapa ni kubarikiwa zaidi ya kubarikiwa siku hii ya leo, nikiwa na kwaya ya Planet Hope inayotoka katika maeneo ya hapa hapa mjini Kisii, wakiwa wamekuja tu wachache mno ambao watakuwa na present kwaya nzima yao ili kwamba waweze kutubariki jioni hii ya leo. Kwa hivyo nakwambia kama ni mara ya kwanza ambao unaingia hapa, kisha kwamba una subscribe katika channel hii, na kama una biashara zako unaweza ukatuzungumzia hapa katika namba ya simu ambayo iko hapo kwenye screen ili kwamba mambo yaweze kuwa mazuri zaidi mno. Baadaye tutakuwa tunazungumza na wao kwa mjadala ambao tutakuwa nao siku hii leo. Ni kwamba labda mbona kwaya hizi ambazo zinaanza, kwaya ambazo zinajipuka, mbona hazina nafasi mno kama kwaya zile ambazo zinajulikana? Ni jambo ambalo tunaenda kuzungumzia hapo hapo baadaye, lakini kwa sasa tupate nyimbo mbili kutoka kwa wana kwaya hawa ili kwamba tuweze kubarikiwa.
Maria tare kumanya gose omwana ye nabo moroti wese kerere songari morigerere rimosemerie. Maria buna mokungu onde bwesi omogaka nomorosie birogo chibundi chichaire gente kiyage karwa Nazareti mokungu otare na kende mosacha otare na kende mwana akabakora abantu Nyasaye noyobogokumya. Maria tare kumanya gose omwana ye nabo moroti wese kerere songari morigerere rimosemerie. Maria buna mokungu onde bwesi omogaka nomorosie birogo chibundi chichaire gente kiyage karwa Nazareti mokungu otare na kende mosacha otare na kende mwana akabakora abantu Nyasaye noyobogokumya. Aimokererio bare abataka ababeka ase obonene arose abantu bare isepi ababeka igoro igoro nikike mosinyete Yesu kende tikeyononya baba takorera nonya nakoruse obosoku tata takorera nonya nakoruse obosoku aimokererio bare abataka ababeka ase obonene arose abantu bare isepi ababeka igoro igoro nikike mosinyete Yesu kende tikeyononya baba takorera nonya nakoruse obosoku tata takorera nonya nakoruse obosoku.
Nonya tosikiri ekenyoro wachecheriwa mono tori ayena kende ase abantu bakogamba aye tori ko ewa ibaga gekogera tobwati kende omotaka omo ere nikikere ekiyakeraramo kende ekiyatikeyo tigango tebye Yesu na wanchete wango igana gosesenie osebere mubake nere ogosesenia abantu wacha irwe nonya tosikiri ekenyoro wachecheriwa mono tori ayena kende ase abantu bakogamba aye tori ko ewa ibaga gekogera tobwati kende omotaka omo ere nikikere ekiyakeraramo kende ekiyatikeyo tigango tebye Yesu na wanchete wango igana gosesenie osebere mubake nere ogosesenia abantu aimokererio bare abataka ababeka ase obonene arose abantu bare isepi ababeka igoro igoro nikike mosinyete Yesu kende tikeyo nonya baba takorera nonya nakoruse obosoku tata takorera nonya nakoruse obosoku aimokererio bare abataka ababeka ase obonene arose abantu bare isepi ababeka igoro igoro nikike mosinyete Yesu kende tikeyo nonya baba takorera nonya nakoruse obosoku tata takorera nonya nakoruse obosoku aimokererio bare abataka ababeka ase obonene arose abantu bare isepi ababeka igoro igoro nikike mosinyete Yesu kende tikeyo nonya baba takorera nonya nakoruse obosoku tata takorera nonya nakoruse obosoku aimokererio bare abataka ababeka ase obonene arose abantu bare isepi ababeka igoro igoro nikike mosinyete Yesu kende tikeyo nonya baba takorera nonya nakoruse obosoku tata takorera nonya nakoruse obosoku.
Guza pindo lake Mwokozi, ndugu, guza pindo lake.
Kama yule mwanamke alivyoguza pindo lake Yesu, hatimaye alipata uponyaji, imani yake kamuokoa. Imani katika kitengo kingine, usishuku uwepo wake Yesu. Amini, amini, mambo yawe sawa. Amini, amini.
Guza pindo lake Mwokozi, ndugu, guza pindo lake.
Kama yule mwanamke alivyoguza pindo lake Yesu, Hatimaye alipata uponyaji, imani yake kamuokoa. Imani katika kitengo kingine, usishuku uwepo wake Yesu. Amini, amini mambo yawe sawa. Amini, amini. Ewe zangu pindo, pindo lake Yesu, kwa imani ndugu guza pindo lake, ili mambo yako yawe sawa sawa. Guza pindo kwa imani yabadilika, penya pole pole, guza pindo. Guza pindo, pindo lake Yesu, kwa imani ndugu guza pindo lake, ili mambo yako yawe sawa sawa. Guza pindo kwa imani yabadilika, penya pole pole, guza pindo.
Wengi wamepita pita kutafuta suluhu katika maisha yao, hawajaona hata. Wameenda kila mahali kutafuta suluhu, hata katika afya zao ambazo zimedhoofika. Hospitali umeishi miaka yote, umetafuta lakini hujapata suluhu. Wengi wameenda hata uganga kutafuta suluhu, lakini bado. Jibu ni Yesu. Penya hata pole pole, uguze hata pindo lake. Bora uwe na imani, bora uwe na imani.
Guza pindo, pindo lake Yesu, kwa imani ndugu guza pindo lake, ili mambo yako yawe sawa sawa. Guza pindo kwa imani yabadilika, penya pole pole, guza pindo. Guza pindo, pindo lake Yesu, kwa imani ndugu guza pindo lake, ili mambo yako yawe sawa sawa. Guza pindo kwa imani yabadilika, penya pole pole, guza pindo. Guza pindo, pindo lake Yesu, kwa imani ndugu guza pindo lake, ili mambo yako yawe sawa sawa. Guza pindo kwa imani yabadilika, penya pole pole, guza pindo. Guza pindo, pindo lake Yesu, kwa imani ndugu guza pindo lake, ili mambo yako yawe sawa sawa. Guza pindo kwa imani yabadilika, penya pole pole, guza pindo.
Tunaendelea kubarikiwa na nyimbo hizo ambazo tunaendelea kupata hapa kwenye Wessy TV. Yaani nakukaribisha tena kwa kwaya hii, kwa gumzo ambalo tunaenda kuzungumza na wao. Kwanza kabisa tujue kwaya hii inatoka wapi, kwaya hii lengo lao kuu ni lipi na walianza namna gani. Labda nizungumze na kiongozi ili kwamba tufahamishe zaidi. Kiongozi, mambo vipi?
Poa sana, niko salama.
Uko sawa? Naona kwamba kiongozi lazima avae miwani. Kiongozi lazima apige miwani alafu ndio akae vizuri sana. Labda ndugu yangu, kwaya hii inajulikana vipi na kwaya hii inapatikana wapi na lengo lenu kuu zaidi kuanza kwaya hii ni lipi?
Kwaya hii inajulikana kama Planet Hope Ministers Kisii. Ni kwaya ambayo imeanza mwaka uliopita mwezi wa Disemba. Tuna lengo kuu la kumtukuza Bwana na lengo letu kuu ni kuhubiri Katika ulimwengu huu tumegundua kwamba watu wana shida mbalimbali. Sasa tumekuja kama wana Planet Hope kuleta tumaini kwa kila mmoja ambaye labda kwa namna moja au nyingine amepoteza tumaini.
Right, mara ya kwanza niliwasikia pale tukiwa event fulani pale Kisii School. Nikasikia jina Planet Hope. Labda kwa yule ambaye alifahamu, kwa yule ambaye hajui Planet Hope inamaanisha nini?
Planet Hope inamaanisha kwamba as you all know, planet ni sayari na wana Planet Hope ni kundi ambalo limekuja kuleta tumaini katika sayari hii ambayo tunaishi.
Oh, katika sayari hii ama dunia hii ambayo tunafanya nini? Tunaishi. Nani ambaye alileta hilo jina? Lazima awe creative sana.
Jina hilo lilitokana na wanakundi ambao waliketi pamoja na waliketi kwa baada ya kugundua kwamba watu wengi wana changamoto na ulimwengu huu ambao tunaishi tumeweza kushuhudia watu wakifa njaa, watu wakifa magonjwa mbalimbali.
Okay. Okay.
Tukaamua kwamba acha tujiite wana Planet Hope, yani wale ambao tunataka kueneza ama kuleta tumaini katika ulimwengu huu.
Okay. Ama tukisema sayari yenye matumaini. Mambo kama hayo mtazamaji. Labda kwaya yenu kwanza kabisa mlianza na watu wangapi? Yani vile kwanza mlianza watu wangapi?
Kundi hili lilianza na watu wanne, lakini kwa sasa hivi tumefika watu 10.
Watu 10?
Yeah.
Kumaanisha walienda wakaolewa wakaoa ikawa 10 ama inakuwaje?
Hapana. Wengi waliweza kujiunga na sisi baada ya kusikia nyimbo zetu na baada ya kutujua waliweza kutaka kujiunga na sisi, na sisi tukawakubalia waje wajiunge na sisi ili tuweze tukaeneza ujumbe huu.
Labda nyinyi ni watu ambao ni vijana ama ni wanafunzi ama ni watu wa aina gani ambao, yani is a composition of watu wa gani katika kwaya hii?
Okay, katika kwaya hii tuna wale ambao ni wanafunzi. Tuko na makundi matatu: wanafunzi, wale ambao si wanafunzi wamemaliza shule na ni vijana bado hawajaoleka ama hawajaoa, na tuna wale watu ambao wamefunga ndoa na bado wako na sisi.
Alright. Kwa hivyo nyinyi mnasema kwamba hambagui wala kuchagua, kwamba kama unahisi kwamba unataka kuingia kwaya unakuja na kwa serious unaanza kuimba hata kama umeolewa, hujaoa, hivyo hivyo. Alright. Jambo la mwisho kabisa alafu ndio tuingie kwenye nyimbo pale. What makes you to be strong despite kwamba ndio mnaanza sasa hivi?
We are very strong and we still remain to be strong because we know that whatever we are preaching is the gospel and we are spreading the gospel of the Lord. So we don't have any doubt of what we are doing. So we are motivated and we are still remaining strong forever.
Right. Umefika kwamba ukasema kwamba unataka ku give up, mwachane na historia ya kuimba kabisa. Watu wanakusumbua wewe kama kiongozi. Unawaambia mkuje meeting, hawataki kukuja, wanachelewa. Wengine hawakuji. Kama leo tumesema tunakuja show wakakuja wanne.
Wakati mwingine kuna changamoto kama hizo, unaweza kuwa umepanga mkutano labda, alafu unapata wale ambao wanahudhuria ni wachache mno. Sasa hatuwezi kufa moyo ama tuanze kusema tuache kundi labda, kwa sababu sisi kama wana Planet tunaelewa lile ambalo limetuweka pamoja.
Okay.
So hatuna wazo lolote la ku
La ku give up. Yes. Right. Thank you so much mpenzi mtazamaji. Hivyo hivyo ndivyo tunazidi kuzungumza na wana Planet of Hope. Kusikiza nyimbo zao nzuri sana, nyimbo zao nzuri za area. Saa wimbo ambao ulianza hapo mbele. Nataka usikize vizuri, yani wimbo ambao una matumaini zaidi. Tutakuwa tunazungumza na wao baadaye, baada ya wimbo tutakuwa tunaleta mahojiano kidogo tuweze kuzungumzia na tujue kwamba je, mbona kwaya hizi zinaanza hazina nafasi kabisa vizuri kama zile kwaya ambazo zinajulikana. Wanaenda event wanaambiwa kwamba hata hawajulikani, sisi hatuwajui. Mbona? So we are coming back, mpenzi mtazamaji, tubarikiwe.
Mimi ninalo swali nataka kukusaili, wadhani kuimba kuimba tu ndiyo kutakufikisha mbinguni? Niambie tena unijibu, mna uhusiano gani na huyu Yesu ambaye unamuimba? Kuimba kwako tu, kuimba tu, kusoma Biblia we usoma, kuimba, ukiimba watu hutetemeka.
Sauti nyororo nyepesi,
Tafsiri mambo ya Mungu uyatende, we mbilikimo wa kiroho.
wa kweli.
Waimbaji tuimbe kwa ukweli, tusitengeneze wengine makao, waingie sisi tupotee, tukiburudisha wengine hapa. Kama muhanga achimbavyo, atengeneza makao kisha ahama. Nungu anaingia ndani, anaburudika kisha anakuwa sawa. Tuimbe tukimaanisha nasi tuende mbinguni, tusiharibu jina, tulitunze jina la Kristo. Heri jina jema kuliko mali nyingi, wewe ni mhubiri. Heri jina jema kuliko mali nyingi, wewe ni mhubiri. Waimbaji tuimbe kwa ukweli, tusitengeneze wengine makao, waingie sisi tupotee, tukiburudisha wengine hapa. Kama muhanga achimbavyo, atengeneza makao kisha ahama. Nungu anaingia ndani, anaburudika kisha anakuwa sawa. Tuimbe tukimaanisha nasi tuende mbinguni, tusiharibu jina, tulitunze jina la Kristo. Heri jina jema kuliko mali nyingi, wewe ni mhubiri. Heri jina jema kuliko mali nyingi, wewe ni mhubiri. Anayeimba ni mhubiri, nasi tumepewa karama nyingi, tuvitumie kuleta watu mbele za Mungu. Anayehubiri hubiri, anayeimba imba, itumie talanta yako kuokoa waliopotea. Anakuja, usilalie talanta yako. Anayeimba ni mhubiri, nasi tumepewa karama nyingi, tuvitumie kuleta watu mbele za Mungu. Anayehubiri hubiri, anayeimba imba, itumie talanta yako kuokoa waliopotea. Anakuja, usilalie talanta yako. Waimbaji tuimbe kwa ukweli, tusitengeneze wengine makao, waingie sisi tupotee, tukiburudisha wengine hapa. Kama muhanga achimbavyo, atengeneza makao kisha ahama. Nungu anaingia ndani, anaburudika kisha anakuwa sawa. Tuimbe tukimaanisha nasi tuende mbinguni, tusiharibu jina, tulitunze jina la Kristo. Heri jina jema kuliko mali nyingi, wewe ni mhubiri. Heri jina jema kuliko mali nyingi, wewe ni mhubiri. Waimbaji tuimbe kwa ukweli, tusitengeneze wengine makao, waingie sisi tupotee, tukiburudisha wengine hapa.
Kama muhanga achimbavyo, atengeneza makao kisha ahama. Ndongo anaingia ndani, anaburudika kisha anakuwa sawa. Tuimbe tukimaanisha nasi tuende mbinguni, tusiharibu jina, tulitunze jina la Kristo. Heri jina jema kuliko mali nyingi, wewe ni mhubiri. Heri jina jema kuliko mali nyingi, wewe ni mhubiri. Waimbaji tuimbe kwa ukweli, tusitengeneze wengine makao, waingie sisi tupotee, tukiburudisha wengine hapa. Kama muhanga achimbavyo, atengeneza makao kisha ahama. Ndongo anaingia ndani, anaburudika kisha anakuwa sawa. Tuimbe tukimaanisha nasi tuende mbinguni, tusiharibu jina, tulitunze jina la Kristo. Heri jina jema kuliko mali nyingi, wewe ni mhubiri. Heri jina jema kuliko mali nyingi, wewe ni mhubiri.
Tunaendelea kubarikiwa hivyo hivyo. Kumbuka kwamba this is Tukuza Hour, yani kipindi hiki ambacho kinakujia hewani na kwaya hii ya Planet Hope ambayo inatubariki mwaka huu 2025, inakuwa inapendeza zaidi. Tuzame kwenye mjadala wetu kwamba mbona kwaya hizi ambazo zinaanza, hasa kwaya kama hii ya Planet, tunapata kwamba mara nyingi inakuwa vigumu sana hata kupata nafasi. Nyimbo ni nzuri, wamefanya kazi nzuri, production ni nzuri, video wamefanya pale ni nzuri, lakini ikifika mahala ambapo wanafaa ku present that song ama wimbo huo inakuwa ni vigumu. Ningependa nizungumze na mwanadada ambaye yuko hapa ili kwamba atufahamishe. Ningependa utusalimie alafu tuambie jina lako ni nani? Habari yako?
Salama sana.
Jina lako?
Naitwa Rebecca Nyaboke.
Rebecca, mbona unapata kwaya kama hiyo ni ya Planet, mnaenda mahali mnaambiwa ama mara nyingi hampate nafasi ya kuimba
Kile ambacho naweza sema ni kwamba mara nyingi tunapoenda kwa tuseme mikutano kule kuna kwaya mingi ambazo zinaimba. Sababu ambayo inachangia ya kwamba sisi hatupewi nafasi ama ili kwaya yenye ndo inaanza ni kwa vile haijabobea. Kwaya zingine unapata zimebobea, zilianza kitambo, zinajulikana na watu wengi wanazijua, wanazifahamu, ndo wanapewa nafasi ya kwanza, labda sisi wengine watapewa baadaye kama kutakuwa na nafasi. Na kitu ingine ni ya kwamba kuna nyimbo ambazo kwaya zinaimba ambazo naweza sema zina mguzo, zina hit, na hizo zinaweza fanya hizo kwaya zijulikane.
kuliko hizo ambazo bado nyimbo zenu hazijajulikana?
Kwa sababu huwezi imba kitu mbaya alafu u expect ujulikane.
Okay, does it mean kwamba nyinyi mnaimba kitu mbaya ama ni nafasi tu ambayo hamjapata? Manake nyinyi mnaimba nyimbo zenu ni nzuri, kama for example nimesikiza, lakini unapata kwaya hiyo unapata kwa event hasa MCs wanapatia nafasi zile ambazo zinajulikana sana, lakini kama kwa yenu haijaalikwa mahali ama imealikwa lakini haijulikani, inaweza kosa nafasi. Alafu kisha ukasema kwamba nyimbo zenu bado hazijahit. Lakini mimi I think like mtazamaji, naomba pia wewe uniambie kwenye comment section pale, uniambie kwamba manake nyimbo hizi hata hizi kwaya ambazo zinaanza zikipata nafasi zisikizwe vizuri, kama ni kwenye televisheni, wanahabari wale kwenye TV wacheze nyimbo hizi, zinaweza zikahit. Yeah? Ndio hivyo kwamba nafasi tu ndio hazijafanya nini, hazijapata. Naomba uniambie kwenye comment section pale pia kwamba labda je, nini ambayo kinafanya hivyo. Tukiwa tunaendelea kubarikiwa, asante sana Beki. Ikiwa tunaendelea kubarikiwa hivyo hivyo, tutakuwa tunapata wimbo, alafu kisha baadaye nitakuwa narejea ili kwamba niweze kuaga.
Umefungwa utumwani katika mapepo, Ulio si nzuri, umetekwa, umeteswa, huyu jamaa si rahisi we, usipojihami na Kristo utaangushwa. Uwe katika madeni, uwe katika uchochole, uwe katika usinzi, uwe katika magonjwa, kila aina ya shida ya kukumba we.
Mtazame Yesu akuokoe toka shidani, toka tabuni, laana za wazazi hata za mababu.
Kimbia, kimbia, toroka, toka mbio mbio Misri, hapa si pahali pema. Toroka, toroka, toroka we. Kataa usinzi kwa jina la Yesu, uchawi kwa jina la Yesu, kataa laana kwa jina la Yesu, uwe huru. Damu ya Yesu yatakasa na tuwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu sisi tunakuwa huru. Kataa mambo ya kule Misri, kwa jina la Yesu ndugu uwe huru. Kataa usinzi kwa jina la Yesu, uchawi kwa jina la Yesu, kataa laana kwa jina la Yesu, uwe huru. Damu ya Yesu yatakasa na tuwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu sisi tunakuwa huru. Kataa mambo ya kule Misri, kwa jina la Yesu ndugu uwe huru. Yesu ni wengi aliokoa, mambo yako hayawezi kuwa magumu. Tazama mwanamke aliyetokwa damu miaka 12, Bartimayo asiyeona katatuliwa mambo yake. Waliopagawa na mapepo karusha rusha, wengine kwenda baharini. Hujakubali kazi ya mikono yake, unataka muujiza gani ndugu? Huyu ni mwanamume anayeponya, usimshuku, mueleze abadili historia yako. Kataa usinzi kwa jina la Yesu, uchawi kwa jina la Yesu, kataa laana kwa jina la Yesu, uwe huru. Damu ya Yesu yatakasa na tuwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu sisi tunakuwa huru. Kataa mambo ya kule Misri, kwa jina la Yesu ndugu uwe huru. Kataa usinzi kwa jina la Yesu, uchawi kwa jina la Yesu, kataa laana kwa jina la Yesu, uwe huru. Damu ya Yesu yatakasa na tuwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu sisi tunakuwa huru. Kataa mambo ya kule Misri, kwa jina la Yesu ndugu uwe huru. Kataa usinzi kwa jina la Yesu, uchawi kwa jina la Yesu, kataa laana kwa jina la Yesu, uwe huru. Damu ya Yesu yatakasa na tuwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu sisi tunakuwa huru. Kataa mambo ya kule Misri, kwa jina la Yesu ndugu uwe huru. Kataa usinzi kwa Jina la Yesu, uchawi kwa jina la Yesu, kataa laana kwa jina la Yesu, uwe huru. Damu ya Yesu yatakasa na tuwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu sisi tunakuwa huru kabisa. Kataa mambo ya kule Misri, kwa jina la Yesu ndugu uwe huru.
Wanaitwa wana Planet Hope, yani jina nzuri zaidi kwamba hawa wanapeana ama wanaleta tumaini katika nakwambia mtazamaji, wanaleta tumaini katika sayari ama katika dunia hii ambao tuliopo. Ndio maana wamekuja ili kwamba kukupa tumaini katika siku hii ya leo. Kwa hivyo mtazamaji, na kama bado unazidi kututazama, kama bado hujasubscribe, endelea kusubscribe hapa kwenye Wessy TV, maana tunasonga, tuna malengo na tutafika. Labda swali, kwaya ya Planet, tuna malengo yapi? What do you expect from you guys mwaka huu? Tunatarajia yapi ama tutarajia yapi?
Okay.
Tuambie jina lako.
Kwa majina ni Ayub Masaka. Kwa hii kwaya ya Planet Hope Ministers umeuliza natarajia yapi? Tarajia makuu. Kuna makuu yenye yanakuja. Hizo nyimbo zenye mmesikia ni volume 1 na bado hazijaisha, zimebaki karibu tatu. Hizo tatu zenye zimebaki ziko njiani zaja.
Okay.
Yeah.
Right. Kwa hivyo anasema kwamba kitu kubwa yani kitatikisa nakwambia kwenye screen zenu na kwenye simu zenu, kwenye speakers zenu nzuri sana. Labda mami, kwaya hii tukiweza kuhitaji, kuna watu ambao labda wanatutazama kutoka sehemu mbalimbali, wanasema kwamba maybe wamependezwa na kwaya yenu, wanahitaji kuialika katika event zao katika sehemu mbalimbali, unaweza ukapata wapi? Labda unaweza ukashare namba ya kiongozi ama yako wewe kama secretary. Mtazamaji, unajua sura za secretary unaweza ukajua ama yeye kama kiongozi, yani kama social media zao atuambie wanazipata namna gani ili kwamba tuweze kukamilisha. Karibu sana, tuambie jina lako.
Kwa majina ni Christine Wanyangi, ni member ya Planet Hope Minister.
Hawajakupea uongozi?
Bado mimi ni wale wageni sasa, kuja nyuma.
Oh, aye. Sasa kiongozi huyu ni mgeni lakini apewa cheo. Alright.
Okay.
Mko kwenye social media?
Yes, tuko huko.
Mko wapi wapi?
Ukitaka kutupata kama Planet Hope, unaingia YouTube, unatusearch hapo Planet Hope Minister Kisii, tuko hapo.
Okay.
Yeah.
Mko pale Planet Hope. Facebook kiongozi, Facebook mko pale?
Bado.
Bado.
TikTok?
Yes.
TikTok mko pale aje?
Yeah, TikTok tupo.
Eh?
Tuko TikTok.
Aje. Like
Planet Hope Ministers, tuko TikTok.
kwa hivyo sasa hivi mko kwenye YouTube na TikTok.
Yeah.
Sasa muingie Facebook. Maana kuna wale mafans wanapenda Facebook sana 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 na wako pale. Labda kiongozi unaweza ukatuambia namba ya simu ili kwamba mambo yakuwe sawa.
Okay, mmeambiwa jinsi ya kutupata ni pale YouTube, una subscribe, you like, share and comment Planet Hope Ministers. Maybe kama wakati mwingine unaweza kuwa unataka kutualika kwa mkutano fulani hivi tuje, unaweza nipigia simu kama kiongozi kupitia kwa namba ya 07 57 41 51.
Tupe kwa kizungu. Daktari, tupe kizungu.
Okay, namba yangu ni 07 57 46 51 39.
Right, kizungu inakuja vizuri sana. Labda swali la mwisho kwetu sote, kwako hasa kwako kiongozi. Mimi napenda kuuliza swali hili. Maanake kwenye kwaya, mimi ni mwimbaji wa kwaya, naimba pale Sacred Ministers watu wangu. Eh? Sasa kuna ule mtu ambaye kazi yake ni kusumbua. Kuja meeting hataki.
Sijui mkikuja meeting yeye ndio usumbua anaongea. Akichelewa atoi fine. Huyo mtu yuko hapa. Watu angalia vile wanafanya wanakaa innocent. Kuna huyo mtu hapa. Kiongozi mtu ako hapa? Hayupo. Okay, watu kama hawa wasikuje kwenye show. Wakae kaa nyumbani, kaa nyumbani, kaa nyumbani. But it is good when you are in a choir. Choir ni commitment. Choir ni commitment, ni kujituma ili kwamba unafika. Kwaya zingine zote, hata zile ambazo tunaziona, zile ambazo tunajua, they started, they have committed themselves, ndio maana wakafika mahali ambapo walipo. Yep. Nani ambaye ana jambo tukimaliza? Nani anataka kutuma salamu nyumbani? Okay.
Natuma na salamu zangu zimwende mamangu anaitwa Esther Nyaboke Nyamao na babangu Naftali Nyamao Mokua, wanatoka Irianyi, Otamba. Nawapenda sana.
Oh my God. Salamu zimekuja. Nyinyi kwani nyinyi hamna salamu? Hizo zimetosha. Lakini nasema siku zote hakikisha kwamba unafuata wangwana hawa wanaitwa Planet Hope. Ni wangwana ambao wanajituma zaidi. Yaani jinsi ambavyo mmesema kwamba mambo mazuri yanakuja na tunawaombea sana. Mtazamaji, naomba uchukue nafasi tu tamke jina Planet Hope katika maombi yako ili kwamba tuweze kubariki kwaya hii iweze kusonga mbele, angalau iweze kuhubiri na nyimbo hizi ziweze kufikia watu wengi. Mimi jina langu ni MC Wessy, hapa kwenye Wessy TV. Kama bado hujasubscribe, na kuomba tu kwamba subscribe, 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 eh? Yep, nzuri sana. Fika pale Planet Hope YouTube, subscribe pia pale, share the link, pata hizo nyimbo zao nzuri nzuri ili kwamba uweze kubarikiwa tena zaidi. Kufika hapo nasema kwamba thank you so much. Mungu akubariki sana. Kwenye kamera amekuwa si mwingine bali ni anaitwaje huyu jamaa? Anaitwa MC Okioma, ukipenda mheshimiwa mwenyewe, yani mheshimiwa pale inakuwa nzuri tena zaidi. Kwaheri kwa sasa.
Maria tare kumanya gose omwana yena bomoroti bwese kerere songari morigerere rimosemerie Maria buna mokungu onde bwesi omogaka nomorosie birogo chibundi chichaire gente kiyage karwa Nazareti mokungu otare na kende mosacha otare na kende mwana akabakora abantu Nyasaye noyobogokumya Maria tare kumanya gose omwana yena bomoroti bwese kerere songari morigerere rimosemerie Maria buna mokungu onde bwesi omogaka nomorosie birogo chibundi chichaire gente kiyage karwa Nazareti mokungu otare na kende mosacha otare na kende mwana akabakora abantu Nyasaye noyobogokumya aimokererio bare abataka ababeka ase obonene arose abantu bare isepi ababeka igoro igoro nikike mosinyete Yesu kende tikeyononya baba takorera nonya nakoruse obosoku tata takorera nonya nakoruse obosoku aimokererio bare abataka ababeka ase obonene arose abantu bare isepi ababeka igoro igoro nikike mosinyete Yesu kende tikeyononya baba takorera nonya nakoruse obosoku tata takorera nonya nakoruse obosoku.
Nonya tosikiri ekenyoro wachecheriwa mono tori ayena kende ase abantu bakogamba aye tori ko ewa ibaga gekogera tobwati kende omotaka omo ere nikikere ekiyakeraramo kende ekiyatikeyo tigango tebye Yesu na wanchete wango igana gosesenie osebere mubake nere ogosesenia abantu wacha irwe nonya tosikiri ekenyoro wachecheriwa mono tori ayena kende ase abantu bakogamba aye tori ko ewa ibaga gekogera tobwati kende omotaka omo ere nikikere ekiyakeraramo kende ekiyatikeyo tigango tebye Yesu na wanchete wango igana gosesenie osebere mubake nere ogosesenia abantu aimokererio bare abataka ababeka ase obonene arose abantu bare insepi ababeka igoro igoro nikike mosinyete Yesu kende tikeyo nonya baba takorera nonya nakoruse obosoku tata takorera nonya nakoruse obosoku aimokererio bare abataka ababeka ase obonene arose abantu bare insepi ababeka igoro igoro nikike mosinyete Yesu kende tikeyo nonya baba takorera nonya nakoruse obosoku tata takorera nonya nakoruse obosoku aimokererio bare abataka ababeka ase obonene arose abantu bare insepi ababeka igoro igoro nikike mosinyete Yesu kende tikeyo nonya baba takorera nonya nakoruse obosoku tata takorera nonya nakoruse obosoku aimokererio bare abataka ababeka ase obonene arose abantu bare insepi ababeka igoro igoro nikike mosinyete Yesu kende tikeyo nonya baba takorera nonya nakoruse obosoku tata takorera nonya nakoruse obosoku